Bwana Yesu asifiwe.
Tujitambulishe.
Utukufu. Kwa majina naitwa Laila Tinuru. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu anayozidi kunitendea katika maisha yangu. Amina. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nimetoka kazini nina 45,000, nimeenda nazo nyumbani. Nilipofika nyumbani, kwa maana nilikuwa na mahesabu yangu kwamba hii hela nitaifanyia kitu moja mbili tatu. Lakini cha maajabu ile ilivyofika kama saa 3 nataka kutoka ndani kwenda huko nilikokuwa naelekea. Sasa ile kama vile nimesahau kitu ndani. Narudi hivi kwa ndani, ilikuwepo TV kwangu sebreni. Sasa macho yalienda direct kwenye TV. Nikafika kwenye TV ilikuwepo hela imekunjwa, imewekwa kwenye TV. Sasa cha maajabu ilikuwa ni 15,000. Nikaanza kuwaza, hii hela imetoka wapi hapa? Na sinaga tabia kuweka hela mahali hapa. Nikasema labda nilisahau, nimefanyeje? Nimeiweka mwenyewe hiyo hali, nikanyamaza. Nikaenda hospitali, nikalazwa, nikarudi. Ilikuwa Jumapili, nikatoka hospitali nikaenda nyumbani. Kuanzia hapo sikuwahi kufungua kazini. Sasa ilivyofika Jumamosi nikasema ngoja niende kazini. Cha maajabu mimi akili yangu yote ninajua ndani katika draw za kazi sikuacha hela tofauti na kati ya 4,000 au 10,000, lakini ya change 2,000 2,000, na yenyewe niliacha draw ya chini sio ya juu. Basi hata mashahidi akina mama Dako ni wanaweza wakawa mashahidi, kwa sababu walinipigia Alhamisi akaniambia, Mama Alex, tunataka hela shilingi 20,000. Nikasema ndani sina nini, sina hela. Nilivyoenda kazini hiyo Alhamisi, Jumamosi, nikafungua najua nina imani sina hela ndani. Ile cha maajabu nafungua draw ya juu nilikuta 10,000 10 zimepangwa, alafu na 2,000 yaani draw imejaa hela. Sasa nikaa nashangaa hivi hela imetoka wapi?
Chapia Bwana makofi.
Sasa nikabidi niseme hivi hela imetoka wapi? Yaani hapo hapo mawazo yakaingia. Lakini cha maajabu, yani Mungu ni wa maajabu nyie watu. Yaani hapo sijaenda kazini, asubuhi natoka ndani, roho ikaniambia funga. Hivi mnaelewa hiyo imani? Sasa nikatoka nyumbani, sijawahi kufunga toka nimeanza uokovu. Lakini roho iliniingilia kwamba nifanyeje? Nifunge. Nikatoka ndani nimefunga, kumbe naenda kupokea mjiza wangu ambao ulinisumbua miaka mingi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ninafungua draw hivi ndio nikakuta ile hela. Yaani hapo hapo mawazo akanijia akasema unaona? Ikabidi sasa nianze kuhesabu ile nini hela, nikakuta ni 40,000. Sasa nikawaza hivi hela imetoka wapi? Yaani hapo hapo akili ikaniambia mpigie baba yako wa kiroho. Nikawa nimemtafuta, namshukuru Mungu aliipokea simu, nikawa nimemwambia huo muujiza, akasema ni kweli, akawa amenipa na maelekezo jinsi ya kufanya. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na la kuajabu.
Amen, amen, amen. Zilizopotea zinarejea. Chapia Bwana makofi. Haleluya.
Nikasema kweli Mungu wa Joshua umefanya kazi.
Nakanyaga mahali hapa, nilikuwa na roho ya kukosa amani. Haijalishi sina tatizo lolote kwamba labda na tatizo la chakula au nini, lakini nilikuwa nakaa ni mtu ambaye sina nini, sina amani muda wowote. Nikawa najiuliza kwa nini sina amani? Yaani haijalishi, ila nilikuwa nakaa sina amani. Baada ya kanyaga madhabahu ya hapa, nikamkutana na mtumishi Joshua, akawa ameniombea. Kuanzia siku hiyo, hiyo hali ikawa imefanyeje? Ikawa imeisha. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa jambo jingine. Nilipokuja hapa nikiwa katika unabii na baba akaniambia neno, akasema kuanzia leo wewe jina lako ni Lairat. Akalitamka hivyo. Nikasema kweli baba. Akasema kuanzia sasa majina yote siyatambui, natambua jina la nani? La Lairat. Usiku cha kushangaza, nilipotoka hapa nikaenda nyumbani, nilikuwa nimelala usiku. Nilipokuwa nimelala akaja baba mwenyewe. Nilikuwa nimelala akaniambia njoo twende. Akanipeleka, ulikuwa ni mto. Akaniambia njoo, ulikuwepo kama sehemu ya kupita. Akawa amenisimamia mbele, akaniuliza swali. Akasema nikikusafisha unaweza tena kwenda kumtumikia shetani? Nikasema hapana. Akaniambia simama. Akawa amenigusa, akachuchumaa mwenyewe, ulikuwepo ubao. Ubao sasa ulikuwa huonekani kwa maana ulikuwa umewekewa matope. Akawa amechukua mkono wake mwenyewe akafungua hivi, akafunua. Alipofunua akaanza kuandika kwa Kiarabu. Waislamu na Yesu mnaelewa.
Akaandika akaandika. Sasa akaniambia unajua kusoma? Akasema soma hapa. Akanaandika kwa Kiarabu, nikasoma nikakuta ni jina langu Lailati. Akaliandika tena kwa mara ya pili, akalirudia humo humo. Akasema kuanzia sasa hili jina nalisafisha, nalitoa katika nini? Matope. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Asubuhi nikashtuka, nikaa nawaza kwa nini ni hivi? Nikaa na akili inakuja, kumbe jina langu lilikuwa limewekewa nini? Matope. Kwa maana nilikuwa natembea katika giza, haijalishi ninasali, lakini jina langu lilikuwa bado halijafanyeje? Halijasafishwa. Nikaa nimeshukuru Mungu muda huo, nikaa nimelitunza hilo, sikulitolea ushuhuda. Nikatulia. Jambo jingine katika nyumba yangu nilikuwa na tatizo la kukosa hela. Yaani ndani unakuta mfano una 300,000, lakini ukikaa unawaza hivi 300,000 nimefanyia kazi gani? Yaani unapiga mahesabu unaona kweli ni kweli hii hela ni kweli. Yaani unajipa ule moyo kwamba hiyo hela umeitumia katika matumizi hakika. Lakini kaa nashangaa mambo yangu hayaendi. Dukani unashangaa unataka kwenda kutafuta mzigo, lakini hela ya kutuma mzigo haionekani. Unajiuliza mbona wateja napata lakini hela haionekani. Nikikaa mfano nimetoka dukani nikaenda nyumbani nimeenda labda ni 20,000, unakuta labda 10,000. Sasa najiuliza hivi hela huwa lakini muda mwingine nasema itakuwa niliitumia bila kufanyaje? Kujua, kwa maana nikaa na kale ka imani kwamba nimeitumia mwenyewe. Lakini hilo shida ikawa inazidi sasa, ikaja roho ya madeni. Najikuta naenda, yani nakuwa na ile roho ya kwenda kukopa kwa mtu. Nikileta ile hela natafuta jinsi nimeifanyia kazi gani? Yaani naanza kuwaza. Unakuta kwa mtu unakuta eti nadaiwa 150,000. Sasa muda mwingine najiuliza hivi ile hela nilifanyia kazi gani? Yani madeni ya hapa na hapa yakawa yameanza. Baadaye baada ya kukanyaga madhabahu ya hapa, kwa kweli mambo yameenda yanapukutika moja baada ya nini? Ya jingine. Kwanza kabisa nilikuwa na amani katika moyo wangu. Kwanza nikajenga hali ya kujiamini. Cha pili, yani nikaanza kuona zile hali nilizokuwa nazo hasa katika jamii. Nikawa naanza kuona kumbe jina langu kweli kweli alionekani. Yaani unashangaa upo dukani, mtu ashawahi kukupita mara moja mara mbili hajawahi kusalimia. Lakini unashangaa mtu anasema hivi huwa upo? Sasa ile hali wakaanza sasa salamu. Mara vile vikwazo vikaanza kuisha. Unajikuta hauna bifu na mtu yeyote, lakini unachukiwa bila nini? Bila sababu. Yaani kila mmoja anakuongea wewe. Sasa unajiuliza haya maneno yanatoka wapi? Wakikaa kufanya vikao wanawake si mnatujua, wewe ndo unaongelewa. Lakini unajiuliza maneno yanatoka wapi? Mbona sina tatizo na mtu? Hizo hali nikaona zinaenda zinafanyeje? Zinakatika, zinakatika. Kanisa ili aniachishe kanisa kwa jambo la kumshukuru Mungu. Nina imani Mungu atazidi kunitetea kwa sababu nimeshatambua kila njia wanazopitia maadui zangu. Nina imani watashindwa na kuteketea kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu.
Amen, amen, amen.